Mlipuko uliokumba mji huo hapo jana usiku na kusababisha vifo vya watu watatu na wengine wengi kujeruhiwa. Hii leo maafisa wa polisi katika eneo hilo waliweza kuzungumza na wanahabari kuelezea mikakati ipo wamechukua kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa katika eneo hilo. John Juma basi anatuarifu zaidi.
Jana usiku shambulizi la gruneti katika eneo la Mwembe Tayari liliwaacha watu watatu wakiwa wamefariki na wengine 16 kujeruhiwa, huku uharibifu mkubwa ukitokea. Shambulizi jingine lililolenga hoteli moja ya kifahari eneo hilo likitibuka. Hii ni baada ya njama ya washambulizi kuingia hotelini, kugonga mwamba na kuliacha begi ufuoni na kutoweka kwa siri muda mfupi kabla ya kulipuka.
He tried to gain access to the hotel, but it was not possible because the front gates are properly secured. The behind the gates from the beach are also properly secured.
Mapema leo begi moja lililoshukiwa kuwa na vilipuzi lilipatikana katika barabara ya Kenyatta mjini humo, lakini baada ya kupekuliwa ilibainika kuwa halikuwa na vilipuzi. Baada ya visa hivi, watu 104 wanaoshukiwa kuhusika na mashambulizi wamekamatwa, huku jicho la polisi likilenga wanaoshukiwa kuunda vilipuzi hivyo.
And when we get that, and we're getting there soon, and very soon, then we shall have done away with this problem.
Kadhalika, wamependekeza mikakati zaidi ya kuimarisha usalama, ikiwemo kushika doria katika vituo vya magari na kwenye njia za kuelekea ufukweni, hatua hizo zikianza kutekelezwa mara moja.
Why would you have buses all over, from all over the country, parked up by the roadside? Why would you allow that madness to happen? They let these buses park at specific parking areas and they just come to town, pick passengers or drop passengers and go their way. That way we shall instill sanity.
Mbali na shambulizi hili kuzua maafa kwa wenyeji, sekta ya utalii humu nchini imeonekana kuathiriwa zaidi, huku watalii kutoka mataifa ya kigeni na wa humu nchini wakisusia kuzuru miji ya pwani kama ilivyokuwa desturi yao zamani, hivyo basi kuchangia kudorora kwa uchumi. Serikali sasa imetakiwa kutumia mbinu madhubuti kukabiliana na mashambulizi haya.
When we undertake operations that actually sideline communities, when we undertake operations that push away communities, acts like the one we've seen today, where the public and the police have worked together, will not be possible.
Lao wangekuwa na vyombo ambavyo vinaweza kujua kimapema, na katika sasa ile teknolojia tumefika, si jambo la kuwa kwamba hawawezi kujua, wanaweza, lakini government haija invest kwa vyombo kama hivi.
Kwa muda mrefu serikali imekosolewa kwa kutowekeza ipasavyo katika idara ya usalama ili kuwezesha maafisa wake kupambana fika na ugaidi ambao ni tishio kubwa. John Juma, KTN, Jumapili.